Iko sawa? Iko sawa? Iko sawa? Sawa sawa picha. Nipe namba haingurumi. Ah, sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kwa mara nyingine kuja kukutana sehemu kama hini kwa lengo la kumsherehekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini hizi ndia za kumsherehekea Mtume ziko nyingi, lakini sidhani kuna mmoja atapinga njia hii ya kuwa wale watakaokuwa katika moja katika njia za kumsherehekea ni kutangaza dini yake, ni kutangaza mwendo wake, ni kutangaza tabia zake, ni kutangaza mafundisho yake. Mwenyezi Mungu awabarikie wale waliofikiria jambo kama hili, na lataka sana liigizwe kila sehemu ambayo kwamba kutakuwa kuna aina yoyote ambayo kwamba tutaita hii ni moja katika njia za kumsherehekea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini nafasi kama hii ni isiachwe, nafasi ya kutolewa kilma ambacho kwamba kitafungamana na mafundisho aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa pande yoyote, kwa njia yoyote, maadamu itakuwa lengo na madhumuni ni kuweza kufundishana yale aliyokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahi, hii ndiyo hakika ya kumsherehekea na ndiyo asli tunachokihitajia sisi ni tufundishane, huyu tumsherekeao ametuletea kitu gani, amekuja na nini, ametukataza nini, ametupendelea tufanye mambo gani, ametupendelea tusiyafanye mambo gani. Mimi leo katika muhadhara wangu hunu ambao kwamba nimeupanga leo ni kuzungumzia tabia moja katika tabia mbaya zilokatazwa na Qur'ani, zilokatazwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi nitaanzia kutoka na neno la Sayyidina Hudhaifa radhiyallahu anhu wakati aliposema, kana nnasu yasaluna Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam anil khair, watu walikija wakiuliza mambo ya khairi, wakimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, ni jambo gani zuri nikifanya nitapata kadhaa? Ni jambo gani zuri? Ni jambo gani zuri? Ni jambo gani zuri? Ni jambo gani zuri? Watu walikuwa wakija wakiuliza masala kama hayo, lakini msikilize Sayyidina Hudhaifa azungumza nini? Asema, wa kuntu as'aluhu ani shar, mimi ikawa ni kinyume, namuuliza kuhusiana na shari. Kwa nini? Makhafatan an aqaa fihi, naogopa nsifanye shari, nisekuwa mimi nafanya kheri, kumbe nina na shari naifanya. Na hii ndiyo hali ya watu wengi tutakaposikia muhadhara kama hunu, kwamba wengi twatosheka kwamba sisi twaona madamu na swali, Maadamu si mimi ninaozini, maadamu si mimi ninaonyanyasa watu, maadamu si mimi ninaowadhulumu watu, maadamu si mimi ninaowapokonya watu, khalas, mimi naswali, shauri yao. Kweli shauri yao imetosha? Waweza kuwa wewe hukudhulumu, alodhulumu ni mwingine, lakini na wewe ukapata dhambi za ule alodhulumu. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, hauawi kiumbe binadamu mashariki ya ardhi kukawa kuna dhulman, hauawi kwa dhulma. Mtu ameuawa mashariki na wewe uko magharibi, au mtu ameuawa magharibi na wewe uko mashariki ya ardhi, ule aliouawa ameuawa dhulma, na wewe ukalifurahikia jambo kama lile, illa wa annaka satakunu sharikal qatil, na wewe utashirikiana naye. Maadamu ameuawa dhulma na wewe ukafurahia, basi wewe pangine humjui yule aloua, pangine humjui alouawa, lakini ukasikia nena stahili na wale mashekhe wauawe. Umeona, umeua wewe, umemuadvise, umempa fikra, umempa mawazo, la, lakini umelikiridhia kile kitendo, umekifurahia kile kitendo cha kuuawa mwenzako dhulma, wewe na swala zako waandikiwa ni mshirika wa ule aloua. Sasa huyu Saidina Hudhaifa asema watu walikimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu masala ya kheri, milango ya kheri, matendo ya kheri ni yapi? Lakini mimi nilikuja nikawa namuulizia shari ni kitu gani, kwa kuogopa, kwa sababu shari nyingi zimefichamana, hatuzijui, twaweza kuwa sisi twazifanya kisha ikawa nilikuwa sijui, lakini umefanya. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Katika tabia mbaya ambayo kwamba tumeipangilia kuizungumza leo, ambayo ni tabia mbaya sana katika tabia, maana tabia kama hini ndani yake muna tabia nyingi zimo ndani yake, lakini heading yake ni moja tu, nayo yatokamana na neno la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotutaka sisi akatwambia, wataawanu ala albirri wattaqwa, tutakiwalo tusaidiane katika kila zuri. Hapa ushapata lisokuwa zuri, hufai kumsaidia mwenzako. Wataawanu, saidianani, ala albirri. Albir jami'un likulli almahasin, birri ni kilma kilokusanya kila ambacho kwamba utahimidi, utamshukuru Mwenyezi Mungu kesho kwa kukifanya kitu kama kile, yatakiwa umsaidie mwenzako. Chochote ambacho kwamba kesho hutoshukuru mbele ya Mwenyezi Mungu, sikujua wallahi, singekuwa na yeye, singemsapoti, singemsaidia, singempa msaada wowote, hiyo haitwi birri. Birri ni ile alhamdulillah, santa bwana, na kukitokea tena kama hayo niambia. Wataawanu ala albirri wattaqwa, na kila ambacho kwamba ni kimoja kitahesabiwa kwamba hichi ni katika takwa, ni katika sababu ya kuwa wewe wamuogopa Mwenyezi Mungu, msaidie mwenzako. Ataka kwenda kusoma dini, msaidie. Ataka kuhifadhi Qur'ani, msaidie. Ataka kusoma elimu ya kisheria, msaidie. Ataka kuwa ni msaada wa watu, kuwatibu watu, msaidie. Ukiona kwamba huyu ataka kunyanyasa watu, usimsaidie. Na ndipo upande wa pili Mwenyezi Mungu hakunyamaza hapo, ili kuelewa kwamba kuna watu hawafahamu kinyume. Unapomwambia mtu saidianani katika mema, ataona kwamba lakini Mungu hakutuambia mabaya tusisaidiane, ametuambia tu tusaidiane kwenye mema. Mwenyezi Mungu akayaweka na wazi, wala taawanu ala alithmi wal udwan, tahadharini musisaidiane Musisapotiane, musipongezane ala alithmi wal udwan, kwa kila ambacho kwamba kitaitwa ni ithm na kila ambacho kwamba kitaitwa udwan. Asli kila ithmi ni udwan na kila udwan ni ithm, lakini kuna kaida ama yasema kuna vitu vingine ukiona vimetajwa pamoja ni kwamba kila kimoja kina hukumu yake. Kuna kaida yasema ithnani idha ijtamaa iftaraqa wa idha iftaraqa ijtamaa. Kuna vitu ukiviona ndani ya Qur'ani au ndani ya hadithi vimetajwa kwa pamoja, ni kwamba kila kimoja kina hukumu yake kinyume na kile kingine. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alituambiaje kuhusu zaka? Innama sadaqatu lilfuqarai kisha wal masakin, fukara na maskini. Ukiona fukara ndani ya Qur'ani ametajwa peke yake, ujue lazima maskini yumo ndani. Ukiona kilima cha miskin kimetajwa peke yake ndani ya Qur'ani, ujue hata kama fakiri hakikutajwa na fakiri umo ndani. Lakini ukiona fakiri na maskini wametajwa pamoja, jua cha maskini si cha fakiri na cha fakiri si cha maskini. Sijui hapa mfano umefahamika? Mwenyezi Mungu atuambia zaka hupewa fukara na maskini. Ina maana fukara ana fungu lake la tofautiana na yule ambaye kwamba aitwa maskini, kwa sababu fakiri na maskini watafautiana katika mahitaji. Fakiri ni muhitaji zaidi kuliko maskini. Fakiri ni mtu lao akihitajia shilingi 100 hupata 50. Maskini ni mtu lao akihitajia 100 hupata 75. Upe alopata nyingi? Maskini. Kwa hiyo hata kuwagawanyia katika zaka, sasa huyu ataka kumtimizia, itakubidi maskini umpe kama alikuwa ataka 100,000 amepata 50,000, imebidi utampa ngapi? 50,000. Maskini ataka 100,000 amepata 75,000, utampa ngapi? 25,000. Umeona haki, fungu la maskini silo fungu la nani? La fakiri. Jamani, mko na mimi hapa? Tumefahamu hawa wametajwa pamoja, kila mmoja ana haki yake kivyake vyake, haki zao si moja. Lakini atakapotajwa mmoja tu, lao mtu akakwambia bwana, nina hizi pesa, atil fuqaraa, basi ni kwamba wape mafukara, na ndani yake tayari ashakwambia na nani na maskini. Akitajwa mmoja, wa pili huingia. Wakitajwa wawili, ni kwamba kila mmoja hapa ana fungu lake, silo fungu la yule. Sasa hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametwambia wala taawanu ala al-ithmi wal udwan. Lao Mwenyezi Mungu akasema wala taawanu ala al-ithmi, ingetosha kwamba haifai kusaidiana katika kila ambacho kwamba ni ithmi na udwan. Lakini alipotaja wala taawanu ala al-ithmi, ni kwamba ithmi ina maelezo yake na udwani ina maelezo yake. Tumefahamu hapa? Tuko hapa jamanini. Dhambi, makosa ni yale ambayo kwamba humjalia mja akawa saghirun inda Allah, saghirun inda nnas. Ingawa hili la kwanza ni kubwa zaidi, na hili la kwanza si wengi walijualo. Tufaradhie mtu na cheo chake na heshima yake aje akosee kosa lifedheheke, atakuwa na uso mbele ya watu? Lipi lilomwangusha? Elimu anayo vile vile, mwanachuoni mkubwa, elimu anayo vile vile. Kwani ule mwanachuoni atakapo kufedhehewa huvuta bangi au hunwa shizi au amezini au ameshikwa, Ni kwamba ile elimu khalas haiko tena, ile elimu haiko tena, iko tele. Lakini lile kosa sasa ndo limemfanya aanguke cheo chake mbele za nani? Mbele za watu. Sasa ikiwa mbele za watu wakosa kima, usifikirie mimi kwamba nitakosa kima mbele za watu. Fikiria kuna kukosa kima mbele ya nani? Allah jalla jalalu. Ikiwa watu watakuchukia kwa ajili ya kosa ulolitenda, kweli Mwenyezi Mungu atakupenda kwa ajili ya kosa ulomkosea yeye? Na asli hakuna kosa lolote linalofungamana na yoyote, ila asili utaona mwanzo kwamba alolikataza lile kosa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe humkosei mtu, ila maana yake kwamba Mwenyezi Mungu amekataza usimkosee. Kwa hiyo unapomkosea mtu, umemkosea mtu ukamkosea na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini waweza kumkosea Mungu usimkosee mtu. Sasa kubwa ni kutunga mimi nisimkosee Allah jalla jalalu. Kosa ni kila al-ithm, dhambi. Ingawa katika lugha ya Kiarabu kuna al-ithm, kuna na adhamb, kuna na alwizr. Hata Mwenyezi Mungu ametuambiaje? Wala taziru waziratun wizra ukhra, kosa la huyu usimpe huyu, au kosa la huyu halitapawa yule. Halitapawa kwa maana maadamu hakushirikiana hatopewa. Lakini waweza kosa alofanya ni fulani na wewe hukufanya lile kosa, lakini ukamsapoti yule alofanya kosa, utapata dhambi zako. Haimaanishi wala taziru waziratun wizra ukhra ni kwamba kosa alolifanya ni Zaid, Amri hayajui be wala te wala hakujishughulisha na lolote, khalas, hana makosa, hatopata dhambi zile. Lakini Zaidi amefanya, Amri akajua, pangine tena aseme yule ndio zake zile bwana, mwanamke asipite mbele yake, kile chombo kile hakina machezo bwana. Na wewe umepata dhambi, si umemsupport? Khalas, fungu lako lile lile. Subhanallah. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametukataza kwambiaje? Wala taawanu bil ithmi wal udwan. Sasa utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara utuambia wizr, mara utuambia ithm, mara hutuambia dhamb, mara hutuambia udwan. Kosa lolote, kitu chochote ambacho kwamba chatakiwa ujiepushe nacho kisharia na kitwabia, kisharia na kitwabia, usipojiepusha nacho tutakwambia hicho ulokifanya ni ithm. Kwa mfano, ufungue tepu, hutaki kujua huu wakati wenzako wamepumzika, wendani wako wafurahia ukisikiacho wewe, licha kuwa sasa nitafungua vipi na nyumba na jirani asisikie, lakini wewe hasikii jirani tu, mpaka imekuwa husikia na jirani wa jirani. Ni kweli pangine huwezi, pangine madirisha yameekeleana, aliyokuwa upande wa pili hasikii, lakini aliyokuwa dirisha lake na dirisha lako atasikia. Lakini atasikia, utamsikilizisha. Kuna kusikia na kumsikilizisha. Kwani mimi nikizungumza na huyu naweza kuzungumza na huyu sauti ya yule kule asisikie? Siwezi? Naweza. Lakini ninapokuwa nitaka kuzungumza na huyu nikatoa sauti mpaka yule aliyoko kule anisikie, na nitasema na yule mmetaka kumsikilizisha sikutaka. Kama nilikuwa sitaki, zungumza na sauti ya kuweza kusikia huyu jirani yako tu. Na ndio kaona sisi kwenye swala tumeambiwa kusoma kwa siri ni bihaithu an yusmi'a nafsa, we mwenyewe tu wasikia. Lakini utaona watu uswali swala ya siri, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, arrahmanirrahim, maliki yawmiddin, siratal mustaqim. Sasa wewe uswalisha, wasomea maamuma, Sasa huyu husikizisha watu, mwambie mimi simsikizishe mtu, kwa sababu madamu masikio yako wazi yatafanya nini? Yatasikia. Sasa wewe ufungue tepu, hata si walolekeleana na wewe dirisha, hata alokuwa upande wa mbali huisikia ile nyimbo yako. Sasa hili kitwabia watakiwa uliepuke. Usipoliepuka tutakwambia hili ulifanyalo ni nini? Ni kosa. Wama akthara ma yuf'al hadha, ni ungi uloe ambao kwamba yani ni wingi kiasi gani ambao kwamba leo watu wafanya namna hii. Utaingia kwenye matatu, utatamani wewe ile stage ufike, umefunguliwa manyimbo, ziti hurushwa ukikalishwa, hataki kujua nini ye dereva haipenda. Vaa earphone, sikiza peke yako, lazima utusikizishe sisi. Sasa kosa ni kile kitu ambacho kwamba kisharia wataka ukiepuke, na kitwabia pia. Je, wale walioko kwenye gari yako wote wameridhia ule mziki usikizao wewe? Wamekukubalia? Au ni kwamba ni lazima nyinyi mukiendesha matatu zenu, mukiendesha mabasi yenu, mumesharutishwa na serikali lazima mufungue miziki? Haya ni makosa. Sasa wewe wakati unapoona kosa kama hili ukasema fulani tepu yake hutoa uzuri, na ile tepu yenyewe huudhi watu, ndipo hapo na wewe Mungu amekwambia wala taawanu ala al-ithmi, wala taawanu ala al-ithmi wal-udwan. Ithm ni kila kosa sharia yataka tujiepushe na kitwabia. Kitwabia wanawake watakiwa wakiwa wana shughuli na shughuli kama ile, wataketi kama wanawake mbele ya wanawake, wahakikishe wanaume hawatowaona kama wanawake. Lakini tuangalie leo, huonekana kuendelea mwanamke ende akampokee mwanamume, si mumewe, si babake, si ndugu yake wa kiume, si ami yake, si mjombake, kwa ufupi si maharimu yake, ateze naye barabarani. Na mimi na wewe tunene shauri yao, waache warushe roho tu, pengine tusimame haswa kuwaangalia. Kule kuangalia ni kuwasapoti. Wayua leo niwape ni mfano waqii huko, watu utasikia bana mpira wa sijui ligi fulani ghali, haiangaliliki bwana. Kwa nini ikawa ghali? Kwa sababu wanaoifuatilia ni nini? Ni wengi. Sasa kila anayesababisha kile kitu kuwa ghali ameshiriki hakushiriki? Leo hii mitandao, kila ukiwa na wafuasi wengi, kila ukiwa na followers wengi, kila ukiwa na subscribe wengi, ni kiasi cha kuweza wewe kuthaminiwa na wale wenye ule mtandao, kujua mtu fulani aifanyisha kazi, hii ni chaneli yetu. Ukisikia chaneli fulani wafanyikazi wake walipwa wingi, ni kwa sababu wa watazamaji wake ni nini? Ni wingi. Sasa wale watazamaji ndio wanaoisapoti kwa njia moja au kwa njia nyingine. Sasa ikiwa ile channel, ikiwa ile stesheni ni ya haramu, haifai na mambo mabaya, wewe kuitazama ni moja katika kuisapoti. Leo Waislamu wangapi wasapoti mambo ya zipindi ambazo kwamba hazifai, zipindi ambazo kwamba hazina murua, na wao kwambia mimi huangalia tu. Mwenyezi Mungu ametuambia wala taawanu ala al-ithmi wal udwan. Kwani mwenye biashara alofungua biashara kawa hakuna endao kununua, wenye kumwangusha nani? Sasa sisi mtu hapa, watu wa Maweni hapa, mtu amefungua duka jirani ya msikiti hapa, hakuna ingiao kununua, tutakuwa tulomwangusha nani? Ni sisi.
Kwa sababu tulikuwa tunatarajia watu watoke Spaki huko, watoke wapi Kibokoni kununua kwa hapa. Na huyo akifungua duka la pili, kwa kuwa biashara imekuwa kubwa, tuliomuinua ni nani? Ha? Sisi. Sasa wewe jiulize, wewe Muislamu leo ambaye kwamba hutosheki na hutaki kukomeka kwa kununua marungi, ni makanisa mangapi yamejengwa na wauzaji marungi? Nani alosaidia? Nani alochangia? Na kile kitu ulokinunua wewe wakihitaji ni kitu katika dharura. Mathalan tunasema basi tabidi tusinunue hata unga. La, mimi nakwambia wale wanaomiliki mashamba ya marungi wana makanisa yao kwa uuzaji wa marungi tu. Ni nani anaowatajirisha? Ni wale wateja wanaonunua. Na Mwenyezi Mungu atuambia wala taawanu ala alithmi waludwan. Dhambi, kuna kitu katika lugha ya Kiarabu huitwa adhamb. Hata Kiswahili sisi tunena bwana ni madhambi bwana, ni madhambi bwana. Ah, si madhambi. Dhambi huwa mutlaqul jurm, kosa lolote ulifanyalo, sawa wewe umefanya kwa kusudi au hukufanya kwa kusudi, hilo huitwa dhambi. Wakati wowote utakapokwenda kinyume na manhaji ya Mwenyezi Mungu, tutakwambia umefanya dhambi. Na afanyao dhambi kama hakutaka toba astahiki kuadhibiwa. Ama ithmu katika lugha ya Kiarabu haiwi ila kwa kukusudia. Sasa sisi Kiswahili nena kosa la kukusudia, kosa la bila ya kukusudia. Lakini hapa kuna vitu viwili nataka vifahamike. Kuna mtu kufanya dhambi kwa kukusudia yeye kuifanya ile dhambi. Kuna mtu amefanya dhambi yeye amekusudia. Mtu ametoka enda wapi? Sagadei bwana, leo ndo zangu disco. Sawa? Huyu tutamwambia amekusudia kwenda sehemu ya kufanya dhambi, kuifanya dhambi. Tuko hapa? Lakini saa ingine mtu aweza kuwa yeye wazungumza, akazungumza neno kama lile ni makosa, au akaeleza maelezo yale yakawa yana makosa fulani. Pale wewe huwezi kumwambia wewe nia yako ilikuwa mbaya, nia yako ilikuwa maksudio yako la. Pale utakuwa umehukumu mtu nia yake, na hakuna anayejua nia ila ni nani? Ha? Nani? Mbona hamunijibu? Allah. Sema ni Allah ndo anayejua nia. Tofauti. Huyu yazungumza mazungumzo, mathalan akaelezea kisa katika kisas, kisa chenyewe akaelezea kisa cha mitume katika mitume, lakini miskini akaelezea kwa makosa, au akaelezea kisa cha maswahaba, akamuelezea sahaba kwa ndia sio, pengine sahaba kama ule akampa kisa au tarehe au tukio silo lake yeye. Aliadhibiwa Maka kabla mtume kugura, kumbe sahaba mwenyewe amezaliwa Madina, ni Ansar, si Muhajir. Sasa maelezo kama yale, au akamfadhilisha fulani kushinda fulani kwa kukosea, wewe ukaja ukamwambia ilikuwa nia yako nkutaka kumdhalilisha fulani na kumuinua fulani. Huwezi kumhukumu mtu nia yake. Tutamwambia huyu amekosea, lakini huwezi kumwambia nia yake ilikuwa ni kukosea. Lakini aliyotoka hapa guu mwanda guu pili mpaka kwenye kituo cha disco, huyo alikusudia haswa kwenda kufanya nini? Makosa.
Lakini pengine kuna wewe ni mgeni umekwenda pale, jamaa amekwambia bosi, twenzetu. Wapi? Twende katembee. Wewe ni mgeni huyui Mombasa. Hakakutukua mpaka mahala, kishtuka umetiwa mahala. Ni mahala gani hapo? Ah, ngoja leo Jumamosi bwana disco hapa. Ah, nirudisha nyumbani. Mimi nirudisha nyumbani, kisha kama wewe una disco zako ni wewe, mimi na mambo haya sikubaliani nayo kabisa. Na bora na wewe pia atana nayo mambo hayo. Yule bwana aliingia pale mahala. Je, ana madhambi huyu kwa kuwa alitoka huko atokako mpaka kwenda mpaka ndani ya disco? Ana madhambi? Hana madhambi, kwa sababu hakukusudia. Yeye ametoka hayuenda kupekwa sehemu gani? Kwa hiyo ithmu ni dhambi ile yenye kukusudiwa. Sasa kuna na udwan. Udwan hii yafungamana na mambo matatu. Kuna udwan, manake al-udwan huwa al-i'tida, ni kumkosea mtu ima katika mazungumzo, ni kukosa katika mazungumzo au kukosa katika kitendo au hala nafsia, kihali, namna unavyojipeleka wewe, wajipeleka kwa hali umepita mpaka sivyo itakiwavyo, namna ulivyojiweka sivyo itakiwavyo. Mtoto wa Kiislamu uvee macheni, uvee zipuli, uweshe marasta, hali umeifanyia uadui hali ya Uislamu. Udwan ni kupita kile kipimo na ile sehemu inayotakiwa. Jambo lolote ukilifanya zaidi ya litakiwavyo, tutakwambia wewe umefanya uadui katika lile jambo. Na Mwenyezi Mungu atuambiaje? Wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Usipite mpaka katika kufanya. Hata angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia mtu akikosea, wajazau sayyi'a sayyi'atun mithlaha, mtu akikufanyia kosa mfanyie kama lile. Amekwambia mpumbavu, mwambie mpumbavu mwenyewe, sio mwambie mpumbavu mara 10. Umezidisha. Bal katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba lau mtu amekudhulumu jambo, kaambia Mwenyezi Mungu naye atakufanya tongo, faqad tuuddiya. Umesal, yani mtu amekuja pea ziatu, Mungu atamfanya tongo, ziatu kwa tongo, wajua thamani ya mato eh? Sasa umeomba zaidi ya kile haki ulotukuliwa. La, si tumeambiwa twafaa kulipizana, lakini jazau sayyi'a sayyi'atun mithlaha. Kinyume cha mazuri, mtu akikufanyia mazuri, Mwenyezi Mungu atuambiaje? Lilladhina ahsanul husna wa ziada. Unaona? Ziada katika mazuri zidisha, lakini katika mabaya la, limit iwe ile ile. Nimekupiga kofi na we usikunde, vile vile fungua mkono na pa. Sio amekupiga kofi umemrudishia ngumi, he, ukimtoa meno. Haifai kushirikiana watu katika lolote, ithm au udwan au dhulma, haifai kabisa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyokuwa katika aliyoipokea Nasai, atuambia isma'u, aliwaambia masahaba isma'u, sikizeni. Hal sami'tum, mumesikia? Ya, tumesikia nini ya Rasulullah? Ehe. Je, mumesikia haya nitakao kuelezea? Annahu, kwamba hakika amri na shani, sayakunu ba'di umaraa, baada yangu mimi kutakuja viongozi. Sikiza, angalia Mtume yuwazungumza haya, aliyazungumza kabla miaka 1400. Haya aliyazungumza kabla miaka 1400. Satakunu ba'di umaraa, kutakuya baada yangu viongozi. Wanani hao?
Asema faman dakhala alaihim, atakaokuwa ataingia kwa wao, atashirikiana na wao, atafanya kazi kwa wao. Fasaddaqahum bikadhibihim, wakilinena neno wajua ni urongo, lakini akasema sawa sawa, mmesikia mheshimiwa, mmesikia alivyowaambia, hii ndio kazi ya mheshimiwa, na ajua ni urongo, ni kupanga watu tu. Huwapanga watu kama namna wauzaji tamata wapangavyo zile tamata, na yeye akamsadikisha kwa ule urongo wake. Wa aanahum ala dhulmihim, wakamsitiri anapokuwa amedhulumu, wakashaliki shaliki kuonekana kwamba hakudhulumu, wakataka kuiziba ile dhulma yao, au wakawa ni msaada wa kumwekea mipangilio ya kuweza kudhulumu. Sikiza natija yake. Mtume hamuelezea yule kiongozi, aelezea sisi tulioko chini ya nani? Ya kiongozi. Kiongozi yasema urongo na wewe ukawa utamsapoti. Kiongozi yasema urongo na wewe utakuwa ukimuaidi, hutaki kumkhalifu, hutaki atajwe, na wateta na mtajao, na wateta atakayekuzungumzia, bwana fulani alituja akatuahidi hapa, mbona hatendi lolote, mbona ametudanganya? We bwana, tafadhali tuheshimiane. Hajapata tu wakati. Mwaka wangapi unukwambia watauliwa, atatufanyia lini tena? Hakufanya mpaka tena tuko tumefikia kwenye khitamuhu misk. Falaisa minni, natija yake wewe unayemsapoti, wewe unayeshaliki shaliki, wewe angalia yeo kwenye mitandao, sura watu wawateteao, watu ambao kwamba wajulikana wazi wamewadhulumu mwahitaji hawa voters wao. Yani kama sisi kwa gavana wetu tutaitwa nani? Sisi kwa mbunge wetu tutaitwa nani? Sisi kwa MC wetu tutaitwa nani? Sisi kwa county rep tutaitwa nani? Voters wao wametuahidi, yeo hata moya hawakutufanyia. Nyinyi mna chuki, hamuoni ayafanyayo. Sasa kama ayafanyao na haya aliyanena atayafanya, hakuyanena asiambiwe? Tumnyamalie kwamba amefanya hili? Hii ni haki yake afanye, si haki yake? Ni jukumu lake, si jukumu lake? Sasa yule yoyote ambaye kwamba hataki ule dhalimu akiwa yuwadhulumu atajwe kwa ile dhuluma yake, madamu ni hakika ni dhuluma ameifanya, Mtume akwambia hoyo si katika mimi. Na kuna makubwa zaidi tutayazungumza mbele, sijui wakati nao mwisho zanga. Mbona mwangaliana nyuso? Hamukupanga nyi mwisho uishe saa ngapi? Au ndo umekwisha? Manake hufikiria namna kunambia basi tosha. Tena si kwamba si katika mimi tu, Mtume swalla sallam asema walaisa biwaridin alayya alhawdh, hoyo sehemu ya mimi wakati niko kwenye birika pale nawapa watu maji, sitomruhusu aje. Sitaki watu wanaonusuru warongo, sitaki watu wanaowastiri madhalimu. Badala ya kuwa nasihi na yeye huwastiri. Wajua kuna dhulma baina yako wewe na yeye, samstiri. Lakini mtu yadhulumu umma na umma walalamika kwamba yeye yuwatudhulumu haki yetu, wewe hufai kusimama kuambia umma la, huyo hawadhulumu, na wewe pia wajua hawadhulumu, lakini kwamba wewe una maslahi wapata. Waman lam yadkhul alaihim, na ule ambaye kwamba hatowasapoti, hatokwenda kwa wao, walam yuinhum ala dhulmihim, hawatowasaidia ile dhulma, walam yusaddiquhum bikadhibihim fahuwa minni wa ana minhu, huyo ni katika mimi na mimi katika wao. Ehe, hapa itatubidi tuzungumze nukta muhimu sana kwa mwongozo wa hii hadithi. Hadithi yatwambia ukijua huyu ni kiongozi, kiongozi kama huyu yuwadhulumu watu, yuwanyanyasa watu, na wewe ukamsapoti katika ile dhulma yake. Leo tuna viongozi sisi tuliwataua, Na tumewaona miondoko yao. Itakuja tena election. Kila atakaye kumtagua dhalim ni afadhali usipige kura. Siko katika masala ya wale wanaokuja kusema kuvoti ni haramu. Mimi niko katika kumvoti dhalim ni dhulma. Tufahamiane tofauti. Sijakwambia kuvoti ni haramu, lakini nakwambia kumvoti dhalim na wewe pia utaingia kwenye dhulma. Una wasiwasi? Mtume ametuambia kitambo, dama yaribuka ila mala yaribuka, wata lenye shaka ushike ambalo huna shaka nalo, wala usiamini wa maneno ya wanasiasa ati kura yako maisha yako, ibada yako ndio maisha yako. Leo ni jimbo gani halishtakii maisha Kenya hini? Kura zimetupatia faida gani sisi kama wananchi wa kawaida? Maisha tuliona kipi? Naambia kimoya tu kiloteremka bei. Hata nazi haishuki tena mpaka mgema ifuatie yu. Ngaa zamani ilikuwa ikishuka nazi, lakini siku hizi pia nazi haishuki tena tini mpaka mgema ifuatie kule kule yu. Sio mamuyua mgema kiwa humuyui tuatie wenyewe tuwayua wagema. Maembe pia hakuna tena maembe la kuanguka, shati uliangue. Angalia sura maisha yalivyokuwa magumu. Sasa ukijua kwamba sababu ya sisi kunyanyasika, sababu ya kudhulumika ni mimi kumtagua huyu, ukimtagua na wajua kwamba huyu ni dhalim, lakini wewe una maslahi yako, wewe una mapato yako, wewe una malengo yako, na wewe umeingia katika dhulma, kwamba na yeye atakuchagua, atakupa posti na wewe upatilize kivyako. Maana leo ndivyo ilivyo, huyu hutukua kwa huku na huyu akatukua kwa huku. Jamanini Waislamu na musokuwa Waislamu, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, musiogope DDPO sijui chama cha anti-corruption, ogopani. Hii ni aya Mwenyezi Mungu atuambia, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, ogopeni siku mtakao kuregeshwa kwa Mola wenu. Kutukiregeshwa kutakuwa lini? Kutakuwa na kitu gani? Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, kila mmoja atalipwa kila alokitenda. Wewe chukua leo uongeze majumba na majumba, chukua leo uwe ufungue akaunti na akaunti, lakini utakwenda kulipwa, wallahi utakwenda kulipwa. Na wewe mwenye kumsapoti miskini, miskini. Kuna watu watakwenda kupata dhambi za matajiri na wao wamekufa maskini, kwa sababu walikuwa wale matajiri walikinyanyasa maskini, na wao wakisema stahili, wamuonea kijicho tu mwenzao, wanawivu na yeye tu, wanachuki na yeye tu. Huona mtoto wa watu yuang'ara, mtoto wa watu yuanawiri, mtoto wa watu yuwapata. Wamekuwa humtilia kisingizio hichi na hichi, humtilia nini hini na hini. Yeye na utajiri wake atakufa tajiri, wewe na umaskini wako utakufa maskini, na hisabu mtakwenda kuhesabiwa pamoja, kwa sababu umemsapoti ule dhalim katika dhulma yake. Haifai. Man aana dhaliman walau bishatri kalima. Sikiza, sikiza habari hii. Yoyote atakaye kumnusuru, kumsaidia dhalim hata kwa nusu ya kilma, tukua wewe nawe, si mali ya umma hayo nawe kula tu. Wangapi wamekula nawe, si ule nawe, fadhali ule wewe kama kuyakuliwa na kina fulani, si afadhali ngame kula huyu kijana chetu. Hakuna haramu kwa afadhali, haramu haina afadhali. Maana leo haswa sisi wa pwani husema akila mpwani angalau ni haiyambo. Haramu ni haramu, sawa we ni mpwani, sawa we ni mbara, haramu ni haramu. Si haba imetukuliwa na fulani, ingekuwa imetukuliwa na fulani, la, hakuna si haba madamu imetukuliwa kwa haramu. Kama haina mtu, ni mali haina mtu, ni ardhi haina mtu, sawa, fadhali itukuliwe na wako kuliko atukuliwe na ajnabi. Lakini ni kitu cha watu, ni kitu cha watu.
Umewapokonya, ati kwamba alopokonya ni mpwani mwenzetu, haramu haramu haramu. Na wewe utakaye kunena kwamba haiyambo si kama kutukuliwa na fulani, na wewe utashirikiana naye walau bishatri kalima. Jaa yauma alqiyamati maktubun ala jabinihi, atakuja siku ya Kiyama kumeandikwa hapa hapa, kuna print out imeandikwa nini? Aisum min rahmatillah, huyo hawezi mekatishwa tamaa na rehema Mwenyezi Mungu, hawezi kurehemewa kabisa na Mwenyezi Mungu. Si alokula ardhi, sio alotukua, sio hoyo graba, sio alojepa. Manake yo huitwa maina, na sisi twapenda kizungu, hatutaki kunena ile Kiswahili ati amechukua ardhi, amechukua, ameijepa ardhi ya watu, amejepa pesa za watu, hata ana scandal, mejepa pesa za umma, amekuwa mwizi wazi, ati medhulumu watu. Sasa medhulumu kilima, mewajepea, mewaibia watu, na wewe ukamshaliki shaliki au ukaona utungu au ukawa mkali kwa kuwa fulani amewadhulumu watu, basi Mwenyezi Mungu anena, Mtume atuambia wewe siku ya Kiyama kwenye utakuya paa lako la uso limeandikwa fulan aisu min rahmatillah. Bal sikiza makubwa zaidi, sijui mtanikubalia haya nitakao kuyazungumza ni mazito zaidi. Mwajua lau ukienda ukamtembelea kiongozi yoyote, rafiki yako, ndugu yako, jamaa yako, akakuelezea vipi bwana maisha, unajua tena maisha Kenya mpaka uwe mjanja bwana, usipokuwa mjanja utaweza kuishi. Tia mahanjam huku na huku, huku kitamaka pa cheza cheza madili, ikiingiana wapata kama milioni 5 6 hivi. Ndo maisha yanavyokuwa. Bro, hiyo sawa sawa. Sadiqu au lam tusaddiqu, wallahi dhambi alozipata ule za kuwaibia watu milioni 6 na dhambi za wewe kumwambia dole sawa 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 sawa. Haifai, haifai kabisa kumkubalia mtu katika dhambi. Tusende hoko tu barobaro. Vipi jana nakuona na ule mtoto? Nishamtia mkononi, basi nikwambie kile kitoto katoto hodari hodari. Mimi nakujua na wewe basi hodari, kiko sawa kabisa. Kiko sawa. Rafiki yangu gota bwana, alofanya ni yeye, dhambi na wewe kamili. Subhanallah, angalia hatari. Wala taawanu ala alithmi wal udwan. Mada hii ina mifano mengi, lakini wakati ni mdogo. Mmebakisha dakika ngapi? Kama 5. Ha? Haya, kuswaliwa dakika ngapi? Saa 2. Tutadhini na kuswali kabisa. Wajua kwa nini sharia imetukataza mabaya yasitajwe? La yuhibbu Allahu aljahra bisu, baya halitajwi kabisa. Sasa wewe uendapo kumtajia mtu baya, akikutajia wewe mwambie bwana, la, samahani, kama huna habari nyingine ila hizo usinitajie. Kwa hiyo saa ingine ni afadhali wewe uweko kwenye tukio la maasia ulitukie na utaandikiwa dhambi za wewe huko. Mathalan, kwa mfano, mumealikwa mkutano, wewe wajua ni mkutano, kenda huona wanawake huya wakifanya mambo yao yasokubalika kidini, wanawake hawakuvaa kihishma, wewe ukalitukia lile jambo ukaondoka.
Ulikuweko, umeliona, lakini ulilitukia ukaondoka, huna madhambi. Mwingine akaambiwa, baba, leo tulikwenda kwenye mkutano no, kwanza kumeletwa watoto hao sijui wa Brazili wa wapi, watoto hukatisha hao. Ah, umenimizisha mate, ntamani na minge kuweko huko kwenye dhambi huko. Haya yako jamanini, ndio nakwambia hunu ni mlango mrefu na ni mlango wengi tumo ndani. Nasalullaha salamata wal afia. He bwana, angalia kijana kikatavo, oye sendea na mimi hiyo. Wala taawanu ala alithmi waludwan. Tena hapa ndipo tunapapokosea zaidi. Wayua dhambi haizungumzwi. Leo mtu amefanya kosa, wewe umepata klipu yake. Mathalan tuyazungumze haya yaliyoko sasa. Kuna watu huteza hono, unaitwaje mziki moto? Sijui mmewahi kusikia kwamba kuna mziki moto Tanzania? Wana mziki moto, yani ni matwari hupigwa, lakini vijana wakateza ndivyo sivyo, si ndivyo sivyo, yani utezwa sivyo sivyo. Sasa wewe kwa kutaka kuonesha ukatuma klipu wale vijana namna katavo kiuno, umesambaza shari, hukusambaza shari? Shari huelezwa, halioneshwi. Sasa wewe mathalan, Mungu asijalie, shekhe ameshikwa yule kiuno cha mke wa mtu au yule kiuno cha mwanamume. Siku hizi wayua tena, kukitokea tukio gari kimgonga mtu, badala mwanzo kusaidiwa yule mtu, ngoja ngoja mwanzo tupige picha. Watu watapiga picha, ile roho ilobakia pia imalizike kwa kupiga wao picha. Mwanzo mtukueni mumsaidie, mwanzo watukue ushahidi. Sasa wakatukua, ukawa wewe picha, angalieni fulani imefumaniwa, angalia shekhe anavyoharibu vijana. Lengo ni kukataza munkar, lengo si kuonesha munkar. Munkar hauoneshwi, munkar hukatazwa. Yoyote yule ambaye kwamba yeye ataka kuonesha kukataza munkar kwa kuonesha munkar, hono ni munkar. Mathalan, kwa bahati harusini wanawake wametiana makonde, utakuta kuna mmoja atakuwa amewarikodi kisha nene, jamanini, angaliani ubaya wa wake wenza hini, wamefika hali kama hini. Kule kuonesha lile ni baya zaidi. Ilikuwa yeye aweza kuelezea, jamanini, hali imekuwa mbaya, watu hawamchi Mungu, wanawake wake wenza wapigana makonde, wavuana nguo mbele za watu, imefika hadi namna hiyo. Kuna picha kuna majina basi ni munkar umezungumzwa, lazima uzungumze munkar, wala si makosa kuzungumza munkar. Ushoga umeenea, lazima ukataze ushoga. Ubasha umeenea, lazima ukataze ubasha, si makosa. Lakini nene ngaliani mashoga hawa, ukaonesha picha zao, ile ni munkar. Ngaliani mabasha hawa, ile ni munkar. Ngaliani masa. Sasa wewe upite barabara ile wasimama malaya, uwapige video moya moya, angalia, angalia wanawake hawa tena wamevaa mabuibui, angalia, haifai. Lakini kuelezea sawa sawa. Kwa hiyo haifai kumkubalia mtu katika kosa analolifanya. Mathalan, fulani jamaa amekuelezea, ule fulani bwana tajiri, wewe ukamuuliza utajiri wake, yule bwana huleta madrugs bwana, mashallah, jamaa hodari. Wewe huleti drugs, lakini umemsifu anayoleta drugs kwamba ni hodari, na wewe washirikiana naye, umeshirikiana na yeye. Au mashallah, tamani na mimi ule jamani we karibu na yeye, na wajua kwamba biashara yake ni ule utajiri wake ameupata kwa kupitia kuwadhuru Binadamu wenzake. Manake anayefanya biashara ya kuuza madawa ya kulevya, yeye yuwajitajirisha kwa kuathiri na kuwamaliza wenzake. Huyu hafai kusapotiwa, huyu hufai kutamani kuwa na yeye. Huyu ulionalo ni moya katika mbili, ya Rabbi muongoze, ya Rabbi muangamize, moya katika mawili basi. Ya Rabbi, inua mikono siri, ya Rabbi muongoze naye, ya Rabbi mtie tanabuhi kabla hayafikiwa na mauti akafa kwenye hali kama hii, au ya Rabbi muangamize asije akatuangamizia hawa vijana waliobakia. Basi. Lakini kutukua picha yake, sijui huyu kadhaa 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 kadhaa, haya hufanyika sana sisi vijana kwenye mitandao, huipostia tu kitu. Saa ingine twaposti kitu kwa kukataza dhambi, tukawa ile kuposti kwetu ni dhambi. Kadhalika mtu amefanya makosa, hufai wewe kwenda kumtaja mtu aini yake, muone fulani ule basha kama yeye hakuna. He, haifai, sababu ukimtaja utakuwa umemsengenya. Kadhalika haifai kumridhia na ile hali ambayo kwamba yeye uko wewe yua huyu hufanya maasi na hajali, kisha umwalika kwako, ni kumuonesha kwamba wewe humpingi kwa hali ile alokuwa nayo. La, mimi siwezi kumkabili, lakini siwezi kumsapoti hata kama ni jamaa yako, hata kama ni jamaa yako, usimuoneshe kwamba wewe mdamu, leo wamwalika huku, kesho uko kwake. Leo kuna Waislamu wafanyakazi tini ya watu ambao kwamba wanajua hawa 100% wao ni wafanya maasia na madhambi dhahir shahir. Kadhalika hufai kumwazirisha. Jamanini, hakuna kitu kibaya kama kumwaibisha mwenzako. Kumnasihi yafaa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man ayyara akhahu musliman biaibin lam yamut hatta ya'mala, mwenye kumwaibisha Muislamu mwenzake kwa aibu yoyote, basi hakikisha hafi mpaka Mungu amuonde naye aitende aibu kama ile. Na tumeona wengi, tumewashuhudia wengi walikiwataja wenzao, ule ni kadhaa, ule ni kadhaa, ule ni kadhaa. Lengo yeye si kutaka kukutaza munkar, lengo yeye ni kutaka kumtia aibu na kumwaibisha fulani aibike. Na alikuwa hana ikhlasi. Maana kuwa na ikhlasi ni kwamba wewe waudhika na wamuombea Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nisalimishe mimi na umsalimishe mwendani wangu, mtowe katika matatizo kama yale, muondoshee janga kama lile. Lakini wewe ni unapopata nafasi tu ya kuweza kutaka kuelezea fulani ni kadhaa, ule siliwaambia mimi, ule uhidai tu yeye ni mcha Mungu. Mcha Mungu gani ule? Ule hafai hata kidogo, ule ni kadhaa, ule ni kadhaa, ule ni kadhaa. Lam yamut hatta yamala. Lile kosa lile lile alolifanya yeye, shimo lile lile aloangukia yeye, Mwenyezi Mungu na wewe henda akakutia kwenye kisima kile kile. Na Waswahili kwambia mtimba kisima ungia mwenyewe. Sasa ukimtimbia mwendani wako, man hafara hufratan li akhihi waqa'a Allahu fihi. Waswahili waliifasiri kwa ufupi, lakini asli mwenye kumtimbia mwendani wake shimo la maovu Mungu humtia yeye. Kwa hiyo ukimtaja yule alofanya makosa utakuwa umemsengenya. Na kumtaja tumesema ni kutaja jina lake fulani, lakini ukitaja mathalan kama sasa viongozi wengi huwadhulumu raia wao, tosheka we, nimekutajia kiongozi fulani, lakini viongozi wengi fanya kama kiswa cha Juha. Juha siku moja alinena, Nusu ya baraza la mawaziri lina wazimu. Mawaziri wakawa wakali, wewe tutukana. Akanena basi poleni, nusu ya baraza la mawaziri lina akili. Imerudi kuwa kule kule nusu nyingine. Sasa ye madamu amenena nusu, wewe waweza kuwa katika nusu ya pili? Huwezi. Hutobabaika kama wewe si mbaya. Lau yeo akasimama mtu akanena Waislamu wote mwakorofi, wewe wajijua si mkorofi, litakudhuruni lile neno mara asli. Na ndio kaona, angalia wewe katika Qur'ani kama Muislamu, mtume amejibiwa mangapi? Kwa nini yeye asijibu? Qalu sahirun au majnun. Ulisikia akijibu mtume akanena jamaa, mimi sina wazimu. Kinyume cha mitume wengine. Mitume wengine walipoambiwa kwamba wao ni masafihi walinena yeye laisa bi safaha, mimi si mjinga jamani, lakini mtume hakujibu. Kusudi kutuambia sisi sijibu. Wewe mtu amko wewe una wazimu, simwambie mimi sina wazimu, si wewe mwenyewe yua. Maana kumjibu mimi sina wazimu kwamba kweli unao wazimu. Kwani mtu akikwambia wewe mwanamke utafungulia zipu muoneshe mimi si mwanamke? Basi wewe mwenyewe unajijua, mwate anatakalo. Sasa lengo si fulani, lengo ni lile kosa. Jamanini, kuna kadhaa, kuna kadhaa, kuna kadhaa, tutahadharini. Lakini jamanini, fulani ni kadhaa, utakuwa umemsengenya. Na usipomuonesha kwamba wewe waudhika, wewe uko mbali, wewe wakemea, wewe wayazungumza dhulma inayopatikana kwa viongozi, ni kwamba wewe umeyakubali. Kama leo viongozi wengi wa kidini twawakubalia viongozi wa kiserikali wanaoyafanya katika kuwadhulumu raia zao. Ilikuwa lazima viongozi wa kidini tushikane, tuzungumzie maovu yanayofanywa na viongozi wa kiserikali juu ya raia wao kwa njia ya kuwanasihi, bila ya kumkusudia fulani wala fulani, lakini waangaliane. Kama kweli viongozi wanataka kuwasikitikia waliingia katika madaraka kwa ajili ya kuwasaidia raia, basi ndia ni hizi. Nyinyi hamuwasaidii, nyinyi huwanyanyasa, nyinyi huwamaliza, nyinyi huwakosesha uhuru. Kadhalika ukimwaibisha, umetaradhi na wewe kuondwa na mtihani kama ule. Naona wakati umeenda sana, sio umeenda sana, umemalizika, ila ni muhimu tuelewe hatari ya kuwa na kundi linalofanya makosa, hatari kuweko katika mrengo uliokuwa na makosa, hatari sana. Usinene si mimi, mimi si mwakamwe, lakini uko na wao, hutembea na wao. Angaliani jamanini, sura sisi sote huisoma, Washamsi wa duhaha, ndani yake tulielezewa kisa cha Naqatu Saleh, kwamba Mtume aliwaambiaje? Naqatallahi fakadhabuhu. Alomtinda ni mmoja tu, alomtinda ni mmoja tu, lakini Mwenyezi Mungu asema fakadhabuhu, walimkanusha Nabii Allah Saleh, na baada ya kumkanusha faaqaruha, sio faaqaraha, faaqaruha kwa jamii, wakamtinda ule ngamia. Fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim, Mwenyezi Mungu naye akawamiminia adhabu ya kisawasawa. Fasawaha, na kawaida ya Mungu siku zote akifanya jambo, wala yakhafu khubaha. Hii ndio Mungu. Kiongozi yoyote leo akifanya huogopa mimi nisije nikatoka kwenye madaraka alafu na mimi nikafanyiwa. La, ila Mungu wala yakhafu kubaha, Mungu haogopi. Shauri zenu, mimi na adhabu potelea mbali, nani atafanya, mtafanya nini? Lakini hakuna kiongozi anayejijua kwamba baada ya uongozi wake atatoka, ila yuogopa baadaye mambo yasije yakamzungukia. Shahidi katika hii aya Mwenyezi Mungu atuambia fakadhabuhu faaqaruha, na alomtinda ni mmoja. Kwa nasi ya hadithi Mtume swalla sallam alosemaje? Kwamba ashqal awwalina, mbaya wa watu wa kwanza, Ni yule ambaye kwamba alomchinja ngamia wa nani? Saleh. Aqiru naqata Saleh, ni yule alomchinja, ni mmoja tu. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu asema faaqaruha? Kwa sababu na wale waliokuwa pamoja na yeye hawakumkataza na kitendo kile. Shauri yako wewe, shauri yako ukitinda hosha, mshikeni asifanye, shauri yake. Na ndio sisi twajua hawa hudhulumu, twajua hufanya makosa, shauri yake. Kila mwaka kaburini tazikwa peke yake. Lakini ndipo pale tunapoadhibiwa kwa pamoja. Mvua yao hatuifurahiki, jua lishukalo nkali mno. Yuzi yuzi tulikuwa na mivua balaa hapa, tukinena mui hautembeleki, mashimo mai, madreneji hakuna. Sasa kumeshuka jua yo, hata mwezi wa pili hauyaanda kuanda jua, kila mmoja hulalamika yua yua nini? Kwa sababu yule alo afanya kosa, sisi tumebaki na shauri yake. Hakuna azungumzaye, hakuna aoneshaye kwamba enough is enough, sisi hatutaki tena, wala hatukuko pamoja na wewe kwa dhulma unaoifanya, kwa unyanyasaji unaofanya, kwa unyanyapaa unaofanya. Fakadhabuhu faakaruha. Kwa hiyo kosa likifanywa na mtu mmoja, lakini wengine wakalinyamazia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hueneza adhabu ya wote. Na Mtume swalla sallam alipiga mfano akasema, ni mfano wa watu waliokuwa kwenye jahazi, hawa wako chini, hawa wako juu. Wale wa chini wakitaka maji huwa lazima wapande juu, waambie jamani, nie twataka maji, tupeni na sisi. Wakasema ya nini kupanda juu na maji yako hapa hapa chini, nkupasua hii mbao tu maji yataingia. Wale wa juu kila saa, nyi bwana matusumbua tu mataka maji. Wale akasema bwana tusiwasumbue tena, tupasueni. Wakipasua ile jahazi ili wapate maji, watazama wao tu watini, na wale wa juu pia jahazi tazama yote. Sasa afadhali nyinyi muwashike mkono, jamani, musipasue hiyo jahazi, sisi tutawapa maji. Sasa leo tumekuwa twaishi shauri zao, si chama chetu hicho, ni chama chao, lakini cha wadhulumu watu nyinyi simameni, wasiwadhulumu. Cha nyanyasa watu nyinyi zungumzeni ile dhulma ipatikanao. Hatuna haja ya mtu fulani, lakini tuna haja ile dhulma iondoke. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.